Ya Ufunuo.
Yote kwako e Mwokozi, najua sasa yote kwa.
Okay, fungua Biblia ya kwako. Fungua Biblia ya kwako. Fungua Biblia ya kwako. Chap chap, tuende haraka haraka. Fungua Biblia ya kwako. Mbona unatingishika tingishika nini? Eh?
Nipo shwari, nipo shwari.
Eh? Naona kichwa kinafanya hivi. Au maumivu makali.
Nasikia na maajabu mengine, naendelea kusikiliza na maajabu mengine.
Eh? Unasikia unashangaa na maajabu mengine. Vizuri kama unayashangaa maajabu. Fungua na mimi Biblia ya kwako, kitabu kile cha Torati. Kitabu cha Torati. Kitabu cha Torati. Nisingependa nianze kusikia kelele za watoto. Alright. Umefika? Torati sura ya 28. Nataka nikufundishe vitu ambavyo vitakutoa katika madhabahu ya umaskini. Madhabahu ya umasikini. Madhabahu ya umasikini. Ukishakuwa masikini, vitu viwili huwezi kuvikwepa. Namba moja, dhambi huwezi kuikwepa. Ukishakuwa masikini, dhambi huwezi kuepuka. Lakini ukishakuwa masikini, elewa heshima ya kwako inapungua na inakwisha hata kama hufanyi dhambi. Sijajua ni watu wangapi ambao wamewahi kufundishwa au wamewahi kuwaza wakakaa chini wakafikiri kwamba aina ya maisha ya kwao, kukwama kwao, si kwamba Mungu amechelewa kuwajibu maombi. Si Mungu amechelewa kujibu maombi. Nataka nirudie tena. Mungu hajawahi kuchelewa kujibu maombi hata kwa mtu mmoja katika wanadamu waliobahatika kuwa hai. Nafahamu kuna mafundisho mengi yanapita yanasema, vumilia sana kwa sababu Sara mke wa Ibrahim alichelewa kuzaa, alizaa akiwa na miaka 90, lakini hakuchoka kumuomba Mungu. Fine. Huyo alikuwa ni mke wa Ibrahim. Wewe ni mke wa Ibrahim? Eh? Wewe ni mke wa Ibrahim? No. Huyo alikuwa ni mke wa Ibrahim. Wewe si mke wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia ninayoisoma inasema ukomboeni wakati, maana au kwa kuwa kipindi mlichopo ni kipindi cha uovu. La pili, maandiko yanasema uwe tayari muda unaofaa na usiofaa. Hakuna mahali ambapo Yesu aliwahi Kufundisha akasema maombi yenu yanaweza yakachelewa kujibiwa, lakini endeleeni kuomba mpaka yajibiwe. No. Kwa sababu kuna uwezekano wa kuomba kitu ambacho moyo wako na nafsi yako bado havijakaa sawa. Kwa mfano, unaomba pengine Mungu akuinue akupatie maybe mtaji au whatever. Lakini Mungu anajaribu, anakupatia 10,000 siku moja, tunakupatia 10,000 ya dharura, 10,000. Wanaomba Mungu ufanane na matajiri, lakini Mungu anakupatia 10,000 kujaribu aone akili zako zimekaa sawa. Then anagundua 10,000 aliyokupatia siku moja inakuendesha siku nzima. Kwanza moja haikai mfukoni, inakaa kwenye karibia na mlango wa shati. Ukienda kutoa sadaka, unatoa sadaka unasema naomba na change. Yaani unatoa 10,000 alafu unasema mna change. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Then Mungu anasema no, kwa maombi haya na aina hii. Maana maandiko yanasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamuangamiza. Maana yake wapumbavu wanaweza wakafanikiwa, lakini ni rahisi kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Sasa nataka nifundishe kwa walio wengi kwamba nataka ustandardize maisha kwako kutoka kwenye hiyo level ambayo unayo sasa twende kwenye level nyingine. Kwa sababu sina namna ya kukufundisha habari ya dhambi saa hizi, nianze kuambia kuna dhambi hii, kuna dhambi ile, kuna dhambi ile, kuna dhambi ile, kuna dhambi ile. Mafundisho ya dhambi yameshatapakaa, mnayo mengi kwenye mifuko yenu, mengi mmeshayasikia. Huhitaji kwanza kujua habari ya dhambi, unahitaji kwanza ujue kwa nini kuna kitu gani kinakufanya ukae kwenye dhambi. Ukishajua ni kipi kinakufanya ukae kwenye dhambi, maana yake ukikipata hicho kitu, dhambi itakuwa haina namna ya kukamata. Na huwa nawaambia watu, ukimfundisha maskini habari ya dhambi unamchanganya. Unamchanganya. Leo tunaweza tukaja hapa tukahubiri tukasema jamani, Yesu anaokoa, Yesu anaponya na vitu vingine, hatudanganyi, ni kweli. Then wanaokoka wengi, mabaamedi watatu. Nikisema baamedi mnaelewa ni nini? Wafanyakazi wa baa. Wanaokoka mabaamedi wangapi? Watatu. Na si unajua Wapentekoste wakihubiri. Akihubiri Mpentekoste anasema hivi, mwanangu umeokoka, acha kwenda baa. Ni kweli yule dada anaokoka, haendi wapi? Haendi baa. Lakini kazi ya baa ndio inayomfanya mwanaye asome. Kazi ya baa ndio inayomfanya alipe kodi ya nyumba. Kazi ya baa ndio inayomfanya avalishe na atunze wazazi wake. Injili ya kwako imekuja imemdisconnect na baa, imemfanya akae kanisani. Then anagundua siku ya kwanza yupo kanisani, ya pili yupo kanisani, ya tatu yupo kanisani, mwezi mzima. Mwezi wa tatu kodi inaisha. Na umeshamuondoa kwenye baa. Atakuja kuambia mchungaji, kodi yangu inaisha, maana wakati unahubiri kwenye uwanja wako nilikuja nikaokoka nikaacha na baa. Sasa kodi imeisha, naomba mchungaji unisaidie nipate kodi na ada ya watoto. Then ghafla uso wa mchungaji wake unabadilika. Na usipobadilika kwa maana ya kumkasirikia, atamwambia piga magoti tuombe, Mungu ana njia nyingi za kukutunza. Hili alihitaji maombi. Aliyejenga nyumba hahitaji maombi ya kwako mchungaji. Aliyejenga nyumba anataka cash. Hana cash, ondoa mlokole wako kwenye hii nyumba. Maana nyumba yangu sikujenga ili wewe uje upige maombi. Nilijenga maombi nipate kodi ya nyumba. Wewe umemchapa injili, umesema aache baa, asiende kufanya kazi baa, basi mpe mtaji mchungaji ili umfanye asiwe karibu na baa, mpatie mtaji ambao atafanya nao kazi ambayo ni salama sawasawa na injili ya kwako. Then akitoka hapo haendi baa, ataenda kwenye biashara yake, atakuja kanisani, atalipa kodi, atafanya hivi. Kanisa lifanye hivyo. Huyu msichana anakaa basi, anakaa kanisani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa nne kimechacha, maana hata ila kula hamna, hata nauli hana. Inabidi tena arudi wapi? Arudi ba. Akirudi ba, bosi wake anamwambia kazi ipo mwanangu, endelea tu kufanya. Unakuja kupata taarifa mchungaji kwamba mshirika wako aliyoko juzi karudi ba. Mnamfuata usiku na wazee wa kanisa. Mwanangu, Yesu anakupenda. Umerudia matapishi tena. Oh, kuna hukumu kubwa inakuja mbele yako. Muda huu huyu Kilichofanya arudi baa sio kwa kuwa anaipenda baa, lakini umasikini ambao nyinyi mnaohubiri injili mmeshindwa kumsaidia. Mnataka aache kazi ya baa, lakini hamwezi kumpatia fedha ya kusimama ili akawe na mtaji mwingine tofauti na baa. Mnamrudisha mahali pale, anarudi kama kawaida kwenye hiyo baa tena. Sasa atakuwa ameimisi pombe kwa muda mrefu, akifika kwanza anazibuka, anakuja kuzinduka kesho kutwa. Naongea na watu wenye ufahamu mzuri hapa. Nataka kutengenezea mazingira kwa nini umaskini umetapakaa kwenye nchi ya kwetu Tanzania kwa watu tofauti tofauti, na matajiri ni wale walionaowajua wewe huwa hawaongezeki. Na sana sana wakija wahubiri kama sisi, tukawahubiri mahubiri kama haya, watakuja waliopungukiwa akili, unafahamu? Wasema amehubiri nini? Amehubiri habari ya fedha. Ni tuliwaambia ni Freemason. Freemason tuliwaambia ni Freemason. Fine. Who cares? Kama Mungu wako wewe aliye mtakatifu ambaye si Freemason anataka watu wawe maskini, niache. Sababu Mungu wako wewe na Mungu wako wote marofa. Yaani wewe na Mungu wako wote nyinyi marofa. Lakini Mungu wangu mimi, barabara zake kwanza za kutoka kwenye kiti cha enzi kwenda toilet ni za dhahabu. Barabara yako mchungaji ya vumbi. Niache Mungu wangu mimi ni mhubiri. Haleluya. Haleluya. Na kama kuna wachungaji hapa mnielewe, ni hatari sana kwa wachungaji wa siku hizi ambao madhabahu zao kubwa ambazo wanasimama kwa ajili ya kuhubiri Injili, la kwanza ambalo wanalionyesha kwenye madhabahu ya kwao ni kuhakikisha kwamba mtu mwingine yoyote anayefanya kazi ya Mungu tofauti na ya kwao, huyo mtu anampachika jina la kwamba ni Freemason. Na jina hilo kwa maana kwamba hizo nguvu alizonazo si nguvu za nani? Za Mungu. Okay, sasa wewe unasema wewe ni Freemason, wewe una nguvu za Mungu eh. Sasa kama una nguvu za Mungu, kwa nini useme yule ni Freemason? Kwa nini usionyeshe nguvu za kwako za Mungu hapa? Halafu watu kwenye macho wanaamua kwamba no, pale zile nguvu sizo na hapa nguvu za nguvu. Unasema yule ni Freemason, hata nguvu ya kuponya jicho moja tu, moja haujawahi kufanya, hata siku moja hujawahi kutengeneza. Then una command kwamba kweli ni Freemason. Unamnyenyua shetani ambaye anakuja kwenye hilo kanisa na kudumaza maisha ya watu kwa kufanya kwamba kule kuna nguvu nyingine sio ya kawaida. Sasa nisikilize vizuri, kwa mtu yote aliyepo mahali hapa, kama unaamini Mungu alikufa ili uwe maskini, nyanyuka kwenye kiti nenda nyumbani, ili nisipoteze muda wa kukufundisha. Kama unaamini kwamba Yesu alikufa msalabani ili wewe uwe maskini, mlango ule pale, dadala bado zitakuwa zinaanza sasa hizi hazijaisha, nenda. Lakini kama unaamini Mungu alikufa msalabani, amesema nilifanyika masikini ili ninyi, sio yeye, ili ninyi, ili ninyi, anasemaje? Muwe matajiri. So uwe tajiri, muwe matajiri. Yaani kuna utajiri wa design, utajiri wa nguo, utajiri wa hiki, utajiri wa magari, utajiri wa hiki, utajiri wa kile. Haleluya. Haleluya. Sasa ukisoma vizuri Biblia, kitabu cha Isaya sura ya 53 na 54 ukiendelea, nitasoma baadaye. Inazungumza kitu kimoja cha ajabu sana. Inasema Yesu kwa kupigwa kwake msalabani. Listen. Listen. Kuna vitu viwili ambavyo vipo pale. Cha kwanza kinasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Si ndio? Si ndio anavyosema? Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hiyo number 1. Number 2 anasema mimi nimefanyika masikini ili ninyi muwe matajiri. Nilimuuliza Mungu kwamba Mungu, hebu naomba unifundishe kwanza hizi sentensi mbili peke yake kwanza zina maana gani? Nimepigwa ili mpone, nimefanyika maskini ili muwe matajiri. Kwa sentensi nyingine anajaribu kusema yeyote aliye masikini anaambatana na magonjwa.
Maana amesema nimefanyika masikini mwe matajiri, kwa kupigwa kwangu mmepona. Means kwamba kifo changu kimekupatia afya na kifo changu kimekupatia utajiri. Kwa lugha nyingine, nataka uwe na vitu viwili vinavyoonekana available kwa haraka kuliko kitu kingine, ni afya pamoja na utajiri. Ndivyo navyovitaka vionekane kwenye maisha ya kwako. Haleluya, haleluya. Ndiyo tafsiri ya haya maneno mawili. Shika naongea na watu wenye ufahamu mzuri. Ningekuwa nafundisha Tanga saizi hapa pangekuwa pakaliki. Ila ene kwa sababu umetokea Kibondo, tutaenda taratibu taratibu hivyo hivyo na kibirizi yenu. Eh? All right. Fine. Kwa sababu nataka nijenge nyumba Kibirizi. Sirudi Tanga, nahamia safari nahamia moja. Wanaofikiri nimekuja napita sasa hivi sipiti. Hivi ndio nimekuja moja kwa moja. Tukimaliza hapa tumepata sehemu, tuna karabati. Tunahamia hapa. Miezi mitatu ya hapa. Tuliona mwaka jana tumehubiri watu wakapita, oh aliyekuja Freemason. Sasa safari mtanihubiri sana. Unajua heshima ya neti ni matundu. Eh? Heshima ya neti ni matundu. Hakuna neti ambayo ina matundu, hiyo sio neti. Heshima ya neti matundu. Sio matobo, matundu. Haleluya. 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 Okay, sasa twende kwenye Biblia. Twende kwenye Biblia. Na I hope kuna wachungaji hapa. Wasinikasirikie. Na mkikasirika rudini kwenu kwa sababu sikuwaita. Ha? Ndio, kanisa lazima, kanisa la kwako lenye Mungu lazima ujiamini. Ukiona kanisa watu wanabembelezana, twende kanisani, twende kanisani, huko hakuna Mungu. Lakini anayejitambua kwamba nataka nikapokee nguvu za Mungu, nisikize, ukija hapa tunakujaza nguvu za Mungu. Then nguvu za Mungu zitaondoka na neno la kwake. Isiweza nililofundisha mimi au ambalo nalo ndani mwako. Si ndio? Then usiku kwa umelala, maandiko yanasema wakati Adam amelala usiku. Alipolala Adam usiku, anahangaika kila siku kwamba Adam ni bachelor, hana mke. Lakini mke anaye wapi? Anaye ndani. Mpaka siku ambapo usingizi alipolala usingizi, Mungu akamtoa mke kwenye ubavu wake. Unalalamika wewe ni maskini, ni kwa sababu tu hujampatia nafasi ya Mungu kulaza usingizi. Tunafahamu Yesu alisema kesheni mkiomba, eh? Eh? Wangapi maandiko yanasema kesheni mkiomba? Yesu wangapi wanajua? Eh? Okay, nyosha tu. Wangapi wanafahamu maandiko yanasema kesheni mkiomba? Eh? Eh? Mwanangu, mimi nakuagiza usikeshe na kuomba. Mimi. Yesu alikuwa hana nyumba. Yesu alikuwa hana nini? Hana nyumba ya kulala. Kauliza wanafunzi walimfuata, mwalimu tukufuata, akasema mbweha na vitu vingine na sehemu ya kulaza nini? Kichwa, lakini mimi nalala mlimani kila siku. Kufanyeje? Kuomba. Kwa alikuwa anapambana kwa sababu anakufa kesho kutwa. Sasa wewe una miaka 70. Yesu alikaa miaka mingapi duniani? Miaka 33, si ndio? Wewe utakesha miaka 70 yote. Utalala saa ngapi? Eh? Utalala saa ngapi? So nani ana simu jamani? Sasa simu yenyewe bora ingekuwa ya 800,000 ya Kichina. Tendo kwa miazimu. Okay. Ndio shida ya kupata simu kubwa. Okay, twende kitabu cha Isaya. Isaya, nataka tusome Isaya. Na kutengenezea mazingira. Usinikosee nikiwa kwenye macho ya Mungu, nitakusema ninavyojisikia. Kwa sababu wokovu wa huku kwenu nyinyi kwa mkoa wenu kama wa Kigoma, wokovu wake ni wa kubembelezwa, si ndio? Eh? Si ndio pastor? Wokovu mnabembelezana. Mama asipokuja kanisani unamfuata. Mbona huji kanisani? Njoo huku. Lakini wachungaji wanafanya hivi. Eh?
Wanafanya.
Njoo kanisani, eh? Kwa tumekukwaza, eh? Tumekukwaza, wasamee, njoo kanisani. Sio kwenye kanisa langu mimi. Kwenye kanisa letu sisi hatubembelezi. Hatubembelezi. Kwa sababu tukikubembeleza kanisani sasa kuna raha gani ya kuwa na wewe kanisani? No, tunataka mtu aliyekuja amevaa smart, amefunga mkanda wake, anaingia kwenye hekalu. Huyo aliyetoka nyumbani kwa ridhaa yake amekuja amekaa kwenye kiti, atamnyonya Mungu kwa nguvu zote.
Na akitoka hapo anaenda kubadilika. Lakini yako kubembeleza na njoo kanisani. Linakuja jitu kanisani kwa sababu mmelibembeleza. Kwa hiyo unaweza likafanya chochote. Mchungaji anachakaza sorry kwa ajili ya kutafuta wachungaji wa shirika. Hamjaja kanisani. Njooni bwana kanisani, tumwabudu Bwana. Wewe mchungaji, hivi unaelewa? Kuwa na nguvu ya Mungu, acha kufuata watu mtaani. Nenda piga magoti. Kuwa na nguvu ya Mungu. Ingia kanisani. Waliokuja kanisani wahudumie. Maisha yao yakibadilika, wengine watauliza kuna kitu gani kimeendelea kwako? Atasema tu Mungu niliye naye. Ndicho atakachokisema. Ndicho atakachokisema. Na wokovu wa namna hii ndio umeharibu watu. Yaani mshirika anakaa nyumbani anajiona yeye ni bora. Anajua kabisa sienda, mama mchungaji atakuja, sienda leo kanisani, atakuja. Tena msiombe ndio anajua kupiga vyombo au anajua kupiga drum au anajua kuimba solo, anajua kuimba kwaya, anajua kusolo. Wengine wote hawana sauti ya kwake. Ndio kabisa. Sasa tumekuja kuanzisha kazi ya Shiloh International Ministry hapa. Mimi nakaa miezi mitatu hapa. Miezi mitatu ndakuwepo hapa. Kabla sijaamua kumwachia mwanangu. Ndakuwepo miezi. Vipolo vipolo vya kijinga jinga hivi vitangoka vyote. Itafika hatua mahali ni wewe peke yako. Ifike hatua mpaka malaika anaamua kuingia chumbani kwako, malaika. Sasa hivi ataingia, wewe unamuomba malaika, malaika njoo, malaika njoo ingia chumbani kwangu. Ataingiaje na likiburi lonalo? Malaika aende kwa mtu, malaika anaenda kwa mtu ambaye yupo available. Anaenda kumwambia utabeba mimba leo usiku wa leo. Can you imagine? Unabeba mimba leo. Mume wangu yuko wapi? Bila mimba sio ya mwanaume. Ni ya Mungu anakutaka wewe usiku wa leo. Mungu anakutaka. Ushawahi kubahatika? Mungu anakuja anatuma malaika na kutongoza. Kwa kila siku natongozwa na watu wa bajaji. Dada, nataka nikuoe. Kuanzia leo Mungu akupatie malaika watakao kuletea ujumbe nyumbani kwako katika jina la Yesu aliye hai. Mwangalie kama amekaa na mdada. Kama amekaa na mdada mwambie Mungu akubariki. Ume. Mwambie ume. Mwambie ume na nani? Haleluya. Ushajiuliza malaika anakutokea wewe, malaika anakutokea chumbani. Anakuambia Mary, sijui unaitwa Mary. Inawezekana unaitwa jina la Kilugha kwa jina gani la Kilugha?
Ndayishimiye.
Wow, Ndayishimiye. Naambia malaika anakutaka, Mungu anakutaka leo ubebe mimba yake. Mimba ya malaika ya Mungu. Ina maana hao watu wengine sasa najua kwa ulivyo ungesema why, utajiuliza why me? Kwa sababu ndivyo akili za kwenu. Sema ndiko, si unajua walokole wanavyoomba, Mungu katika jina la Yesu nipo mbele zako, mimi ni kama manyasi, ni kama majani Baba, ni kama mende mimi. Maombi gani haya? Wewe ni manyasi? Wewe ni manyasi? Wewe ni mende? Maandiko yanasemaje? Nimekuumba kwa mfano wangu na kwa sura. Amekwambia wewe ni mende? No, ukienda kwenye maombi mwambie Mungu, nipo hapa mtu ambaye nimebeba sura ya kwako, nimebeba image ya kwako. Tazama anavyotembea na viatu vimechakaa. Mungu wewe ni kama nyasi. Unajua heshima ya nyasi ni kukanyaga. Mungu mimi ni kama mende. Unajua heshima ya mende? Toilet. Kufuga. Okay. Angalia kitabu cha Isaya sura 53. Nataka tuanze sasa. Nataka nikufundishe jinsi ya kutoka kwenye hiyo madhabahu na utatoka tu. Wangapi wanataka kutoka? Hivi ukikaa peke yako nyumbani kwako, hivi hujiulizi ni wangapi watakuona, watakuangalia wewe kwenye TV? Hujiulizi. Hujiulizi ni wangapi wewe utawaajiri, yani wewe utawaajiri, yani wewe utawaajiri. Okay, kina mama, hivi mkikaa hamuumii kuona mama Lwakatare yupo alivyo? No, nataka kina mama kama hii ambayo inasema enzi za mama Lwakatare sasa zimepita, now it's my time. Mungu nibadilishe, nataka na mimi nifike kama Haleluya. Sasa wewe.
Kila siku, Baba angalia machozi yangu yamelia mpaka nimekauka, naomba na leso Bwana ya kunifuta machozi. Unatafuta na andiko, tutafuta machozi, unaandika, unapigia mstari kara, kara, atatufuta machozi. Kwa hiyo unaongeza kulia. Ai, Mungu angalia. Wewe ndio unajua Bwana. Mungu ajue, anayeteseka ni wewe. Wewe ndio unayejua unateseka. Alright? Alright. Anasema hivi, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa kama mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, na mtu mwenye huzuni ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hakuhesabika kuwa kitu. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini alidhaniwa ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Namba moja, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa nisikilize vizuri. Kwa lugha nyingine, sababu ya kusema wewe umeokoka, kitendo cha kutamka kwamba wewe umeokoka, wewe umeokoka, cha kwanza ambacho inabidi tukione huko ndani kwako ni ruti za kwenda hospitali ndio cha kwanza. Lakini walokole wa ndani utakuta ameenda na tenzi ya rohoni hospitalini, dokta yeye epo kichomi kichomi kichomi, nikihemapo kinaingia ndani, nikihemapo kinaingia ndani, na kaokoka. Ukimwambia kwa nini unaumwa, anasema oh, unashindwa kujua mapito ya Ayubu. Ayubu alipita sembuse mimi. Ayubu alipita mpaka mwanae akafa na vitu vingine. Wewe sio Ayubu. Kwanza Ayubu hakuokoka. Ayubu hajawahi kukutana na Yesu hata siku moja. Wewe ndio umezaliwa kwa damu inayonena mema. Hapo anasema jina ambalo tumepewa sisi ni jina bora kuliko majina mengine yoyote yale kwenye Biblia. Jina la Yesu ni bora. Kwa hiyo ugonjwa unafanya nini kwenye mifupa yako? Ugonjwa, kansa, sukari, HIV. Mume wako ameenda amefanya, amepuyanga, amebeba virusi vya ukimwi. Atakuleteaje wewe? Yaani unapata virusi vya ukimwi kwa sababu mume wako amekuletea virusi vya ukimwi? No, maandiko yanasema wazi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Wewe umeanza kukaa kama kitangatanga. Muda wa kuprofesai ndio huyo ameanza kukaa kama tangatanga. Tilisi sasa hizi naweza nikapata hata moto. Alright. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Fine. Kwa nini mume wako amefanya umalaya, amepata virusi vya ukimwi, anakuambukiza wewe na wakati wewe ukuwepo kwenye tukio lilopata virusi vya ukimwi? Why? Na mtu anakuja kanisani ananiambia mtumishi au baba, mimi prophet, mume wangu amefanya umalaya, mimi sijawahi kutoka nje ya ndoa, lakini ameniletea virusi vya ukimwi. Then unajiuliza umeokoka? Mimi nimeokoka tangu mwaka 80. Mwaka 80 Virusi vimeingia kwenye damu yako? Ndio. Wewe umeokoka? Ndio nimeokoka. Yaani jina la Yesu limo ndani mwako? Yes, limo ndani mwako. Kwa nini umeambukiza virusi vya ukimwi? Baba, hata mimi nashangaa majaribu haya mwaka huu napita mimi mpaka nashangaa. No. Maadamu umeokoka kama unavyosema, maana tafsiri ya wokovu ipo nyingi sana kwenye miili ya watu. Kuna wanaoamini kwamba ili uokoke usivae heleni. Si wanaamini hivi? Kuna wanaoamini wengine ili uokoke huruhusi kuwa na nywele kama za mama hapa. Simama mama wakuone. Yaani ukiwa na nywele kama hizi wewe huna wokovu ukiwa hivi. Kaa chini. Kuna wanaoamini ili uokoke inabidi uvae kama mama huyu hapa. Simama mama. Kichwani lazima uwe hivi. Simama. Uwe hivi kichwani. Ndio wanaamini huu ndio nini? Ndio wokovu. Si ndio? Kuna wanaoamini kwamba ukiokoka lazima sketi zako ziwe zina malinda. Yaani sketi zako ziwe zina nini? Zina malinda. Si ndio wanaoamini hivi? Kuna wanaoamini kwamba ili uokoke huruhusiwi kumsalimia mtu yoyote, Bwana Yesu asifiwe, wa kanisa ambalo wewe si kanisa lako. Kwa sababu kanisa lenu peke yake ndio mlango wa mbinguni. Nyinyi ndio mmechelewa duniani. Yaani kama kuna watu ambao wataingia mbinguni, nyinyi ndio wa kwanza.
Did you think Mungu kweli hata muingiza mtu mbinguni kwa sababu ya sketi ya malindi? Hivi unaamini kwamba Mungu hata muingiza mtu mbinguni kwa sababu hajavaa kilemba? Hivi Mungu hata muingiza mbinguni kwa sababu mtu hajavaa heleni au amevaa heleni? No. No. Biblia haisemi hivi. Na hiyo si tafsiri ya wokovu. Hayo ni mapendekezo ya mtume mmoja kwamba ningependekeza mwanamke kanisani awe hivi na ningependekeza mwanaume awe hivi. Lakini tena kwenye Biblia, Biblia inasema Mungu amemnunulia watu kwa damu yake, watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Amesema yeye, sio mtume Yesu, amewafanya tayari, so hata amewafanya wafalume na makuhani. Neno wafalume na makuhani maana yake amewafanya watawala, lakini pia amewafanya wachungaji, maana kuhani ni mchungaji. Sasa kama Yesu ameshakufa msalabani, amemnunua mtu kumfanya mfalme, amemnunua mtu kuwa kuhani. No, maana yake kila aliyekaa mahali hapa kama kweli ameokoka, vyovyote alivyokaa hapo kwenye kiti, ndivyo Mungu alivyomnunua. Maana Mungu amemnunua watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo alivyo ndivyo ambavyo wokovu wake ulivyo. Sasa najua napata shida sana kwa sababu nageuza akili ambazo zimezoea kula chakula kilicho chacha. Sasa leo utakula chakula ambacho ni fresh. Jiandae kutapika kwanza ndio ule chakula kingine. Haleluya. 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 Ukiendelea kusoma anasema maana mimi nimefanyika masikini ili ninyi mwe tajiri. Sasa anasema nimefanyika masikini kwa kifo. Kwa kifo. Kifo chake kikatengeneza utajiri kwa tuliobaki. Okay. Wangapi katika nyinyi mmewahi kusikia kwamba kwenye familia fulani wamemtoa mtu amekufa ili yeye awe tajiri? Wangapi? Wangapi mmewahi kusikia? Hata kama hujawahi kuona, wangapi mmesikia? Mmesikia eh? Inasema kwamba huyu bwana kamuua mama yake ili awe tajiri. Okay. Sasa hebu chukua tafsiri hiyo hiyo, chukua wewe mlokole wa sasa hivi ambaye una duka lako pembeni ya duka la huyu mtu na umeokoka, si ndio? Halafu hauna akili hii nayoisema, umefungua duka lako la hardware na huyu aliyemuua mamake au kaka yake amefungua duka lake, na then ghafla unajikuta wateja wananunua duka lake, hawanunui duka la kwako. Then kinakukasirisha, unakuja kanisani kwa mchungaji wako ambaye naye hana akili kama hii nayoisema. Unamshirikisha, unamwambia pale kanisani watu duka la jirani wanauza kuliko mimi, halafu yule mtu pengine inawezekana ni hapa, si ndio? Au utajua wewe. Then mchungaji anasema tutakuja kesho, tutajifungia humo ndani, tutauza, tutafanya maombi ili waanze kuuza. Then ghafla kesho na mchungaji wako mnaenda mnafanya maombi ndani ya duka, mnafungua mnakuta ndoo kabisa, hata anayekuja kuuliza bei hayupo. Halafu mchungaji anakutia moyo, jipe moyo mkuu, upo kwenye vita vikali. Sasa pastor, vita hivi vikali ambavyo ninavyo sasa hivi na maisha hayanisubiri. Mbona maisha na yenyewe kwa nini singeogopa hivi vita nilivyo navyo? Yangesubiri pembeni. Kwa nini maisha yanaendelea halafu vita ni vimesimama? Kitu gani kimefanyika? Sasa nisikilize vizuri, kitakusaidia. Hakuna fedha ambayo unataka iongezeke kwenye mikono ya kwako kama nyuma yake haina roho. Ningekuwa najua kia ningehubiri kia. Acha nibadilishe sentence utanielewa. Fedha yoyote ya mfanyabiashara yoyote, achana na wafanyakazi. Najua kuna wafanyakazi, kuna manesi hapa, kuna sijui walimu wamo humu ndani, kuna wengine kina nani, benka wapo hapa, kuna wengine sijui wanafanya kazi gani, hata mimi sijui, lakini wanafanya kazi kwa watu, si ndio? Wafanyabiashara nisubirini kidogo, nakuja kwenu. Mfanyakazi yoyote, aidha ni wa serikali, mwalimu au nani mwingine, wafanyakazi, nesi mwingine, askari, polisi mwingine, mwanajeshi au rubani. Sasa inategemea rubani ni rubani upande gani. Kama ni rubani precision at least, au ni rubani kwenye first jet at least. Lakini kama ni rubani kwenye government sector, nakuja huko kwako. Maandiko yanasema hivi, asiyefanya kazi asile, si ndio? Kwa hiyo wafanyakazi wote nyinyi mliopo hapa, wote mliopo hapa, kazi mnazozifanya kwa huyo anayefanya kazi ni kwa ajili ya kula.
si kwa ajili ya maendeleo. Kwa sababu maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo wote mnaofanya kazi mnapata mshahara kwa ajili ya kula. Si walimu wapo hapa wanalipwa 300,000 kila mwezi. Nyenyua mwalimu aliyelipwa 300,000 mwezi uliopita, mwambie naomba 50,000. Atakwambia imeisha, imeisha, yote imeisha. Why? Kwa sababu anafanya kazi kwa ajili ya kula. Ukiona mwalimu ameendelea, ana vitu viwili. Namba moja, ameenda kukopa benki ya NMB, amedhamini mshahara, au ana biashara nyingine tofauti na hiyo, ndio maendeleo yake yanaenda. Lakini kwa wale wanaojisifu mimi nafanya kazi, nafanya kazi, na hata umkute mwalimu amestaafu, amelipwa kiinua mgongo milioni 100, mpatie miezi mitatu itapukutika yote, kwa sababu ni mfanyakazi kwa ajili ya kugonga msosi. Lakini hakuna mahali maandiko yanaposema afanyaye biashara anafanya biashara kwa ajili ya yale. Maandiko yanasema anayefanya biashara ni kwa ajili ya faida. Sijui kama nasema na watu wenye ufahamu mzuri mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna heshima mbili. Mfanyabiashara hawezi akafanana na mfanyakazi yoyote. Kwa hiyo nikizungumzia habari ya fedha, naomba wafanyakazi mnyamaze, siwafundishi nyinyi. Nafundisha habari ya wafanyabiashara ambao hao ndio nataka niwanyenyue. Maana wanafanya kazi ili wapate faida, wanafanya biashara wapate faida. Wafanyakazi wote wanafanya kazi ili wale. Sasa mimi nafundisha habari ya wafanyakazi ili wale msosi. Mimi nafundisha kwa wafanyabiashara, anayeenda Mwanza, anayeenda Dubai, anakuja anafungua, then unaona pale pameenda pale pameenda pale pameenda pale pameenda pale, kwa sababu business ni kwa ajili ya faida. Ndio kwa mara ya kwanza nasikia leo. Subiri na nyundo nyingine inakuja, mpaka utajidharau. Maana kuna watu wanaoamini mimi ni mfanyakazi wapi? TTCL, TTCL wewe. Hakuna mtu anaweza kumfukuza mfanyabiashara, si ndio? Lakini wafanyakazi wote anaweza kafukuzwa muda wowote, saa yoyote, sekunde yoyote. Inategemea bosi anajisikiaje, anaweza akakufukuza. Lakini hakuna mfanyabiashara anaweza kumfukuza Bakhresa. Hakuna mtu anaweza hata serikali inajua haiwezi kumfukuza Bakhresa na haiwezi kumfukuza Mengi. Serikali inajua ikimfukuza Mengi uchumi umekwisha, ikimfukuza Bakhresa uchumi umekwisha. Na ndio wanaolipa kodi ili wafanyakazi wa serikali wakale chakula nyumbani. Mwangalie jirani yako, unafanya kazi au unafanya biashara? Ndio saizi ndio muulizane, mwambie nataka tuheshimiane. Unafanya kazi, unafanya biashara? Anafanya nini? Atakimbilia kwenye biashara, atajificha huko. Haleluya. Haleluya. Wengine waelewe. Asiyefanya kazi maana yake ili yule lazima ufanye nini? Lakini maandiko hayasemi asiyefanya biashara na asili. Kwa sababu mfanya biashara is always anakula. Mfanya biashara anakula. Nilienda nyumba ya mwalimu mmoja, alikuwa analipwa 500,000. Nikaenda tarehe 15, hana hela. Nikamwambia usimelipa 500,000 juzi. Oh, imeisha. Kuna makato sijui ya nini, makato sijui ya nini, makato sijui ya nini, wanakata. Nikasema haina shida. Nikaenda kwa mfanya biashara. Nikamwambia naomba milioni 10. Akaniambia hiyo tu au milioni 20. Nikasema hata akasema kama 30, mpatie milioni 30. Kwa sababu nyumba ya mfanyabiashara fedha ziko around. Nyumba ya mfanyakazi hana fedha. Kwa hiyo aina nyingine ya pili ya umaskini ni wale wanaofanya kazi, wanaoamini wana kazi wakati ni maskini. Kinachofanya usijione ni maskini ni ile kazi unayoifanya. Lakini utajipima mbona hauendelei? Lakini mfanyabiashara anayeuza viazi, hata kama anauza mchicha, hata kama anauza bagia, hata kama anauza maembe, hata kama anauza chochote, maadamu ni business, fedha zitakuwepo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa?
Nataka nibadilishe watu wote hapo mwanze kufanya biashara. We ni mwalimu, unakuwa una kuku nyumbani. We ni mwalimu, unakuwa na duka nyumbani. Sijui ni nesi, unakuwa na kitu kingine. Ili kesho kutwa mtu akikwambia hamna kazi, unasema hata hivyo nashukuru Mungu nina biashara yangu pale nyumbani. Sasa ruti za kwenda China zitakuwa zimeongezeka. Naenda China, narudi, naenda China na then baadaye unahama Kigoma. Wangapi wanataka kuhama Kigoma? Wangapi wanataka kuhama Kigoma? Kabisa kiukweli, kutoka ndani ya moyo wako unajisikia kabisa uhame Kigoma, uhamie hata Dar. Okay, hata Dar es Salaam, hata Mwanza. Wangapi? Ah, basi nikifundisha semina hii naondoka kwa sababu sana ndabaki na nani kama wote nyinyi mnaondoka. Haleluya. Haleluya. Okay, sasa twende vizuri. Kama Yesu anasema mimi nimekufa ili muwe matajiri. Yaani kifo cha mwanadamu Yesu kinatengeneza fedha zije kwako. Nataka utwende vizuri. Kama kifo cha Yesu kinaruhusu utajiri uje kwako, kama kifo cha mwanadamu Yesu, okay, au kifo cha Yesu kimetengeneza utajiri kwa wanaoutaka, ni vitu vingapi ambavyo vimekwama kwenye maisha ya kwako kwa sababu pengine nyumba ya pili au mtaa wa pili au sehemu nyingine wametoa kitu kwa shetani kwa niaba ya kwao ili fedha ziweze kuja? Na labda nikusaidie, kitakusaidia. Tulikuwa Mbeya mwezi wa pili, wa kwanza nafikiri, watu wakawa wanakuja kutoa sadaka. Wakati wanakuja kutoa sadaka, nilikuwa nimesimama pale mbele ninapokea zile sadaka. Then ghafla mtu mmoja akaweka sadaka yake, ilikuwa ni giza giza kidogo, akaweka sadaka yake. Then nikamweleza, nikamwambia toa sadaka yako uliyoiweka. Sasa zile sadaka zilikuwa ni nyingi na kuna wengine walikuwa wameshaweka. Then nikaingiza mkono kwenye kile chombo cha sadaka, nikamtolea sadaka yake, na ilikuwa ni giza, nikamwambia sadaka yako ni iangalie. Kwa hiyo akaiangalia akasema ni yenyewe. Nikasema sadaka yako inayo roho nyingine. Fedha unazozipata huzipati katika roho iliyo ya Mungu. Kuna roho nyuma yake inakupatia fedha, na hiyo roho imekutuma ulete hapa ili uwe huduma tunayofanya kwa maana ya uchumi. Kwa hiyo nikamweka pembeni, nikamwambia nisubiri hapo pembeni. Sasa nisikilize mwanangu, nitakusaidia. Sijajua ni watu wangapi wamewahi kufundishwa kwamba fedha ya biashara au fedha ya kufanya kazi, kama hauna roho ya Mungu nyuma yako, unaweza ukapata fedha na biashara yako ikawa inatoka, lakini kuna roho itakayokuwa inachukua zile fedha ulizozifanyia kazi, ambao kwa jina maarufu mnaita nini? Chuma ulete, si ndio? Chuma ulete inachukua fedha zisizotokana na roho. Kwa hiyo huwezi ukaona mtu mwenye roho ya shetani analalamika ameibiwa fedha na chuma ulete, kwa sababu ile roho inapoenda kuchukua fedha inaiona roho inayompatia fedha huyu mtu. Kwa hiyo zinasalimiana, hapo zinasema ondoka, zinaondoka. Then zinakuja kwako, zinagundua hata ulokole ulionao hausapoti hizo fedha zije. Kwa hiyo kazi yako ataruhusu ufanye biashara, lakini fedha zitakuwa zinabebwa. Okay. Wangapi kati yenu nyinyi mmewahi kuona hela zimepungua baada ya kuweka? Nyosha. Yaani nyinyi katika nyinyi hapa uliweka 10,000, zile za 1000 moja imepungua, au 100,000 10,000 haipo. Wangapi? Oh, asante. Sasa sikize vizuri. Kama umeweka 100,000 halafu ukaona 10,000 haiko, zimebaki 90,000, utatoka nje utauliza, jamani, nani kachukua 10,000? Nilikuwa na 100,000 imebaki 90,000. My daughter, sio umebakizwa na 90,000. Ile 10,000 uliyoiona haipo ndio iliyobaki. 90,000 nzima wameondoa. Sasa utajuaje? Angalia matumizi ya 90,000 ulivyo utakavyotumia, utagundua ya compensate yote yanarudi kwenye gharama ya shilingi 10,000.
Wangapi wamenoti hicho kitu? Umebakizwa na 90,000, unagundua 10,000 haipo. Ukianza kutumia 90,000, ukijumlisha vitu ulivyovitumia, utapata idadi ya shilingi 10,000 iliyoondoka na si 90,000. Mpaka unajiuliza nimefanyia nini? Unaanza ukijumlisha vyote unagundua mbona gharama yake ni shilingi 10,000 na nilikuwa na shilingi 90,000. Why? Kwa sababu ile roho inapokuja kuchukua zile fedha haiogopi kwamba umeokoka. Unajua walokole wana kitu kimoja wanachojidanganya. Wanaamini kwa sababu wewe wenyewe ni walokole. Kwanza lazima uelewe neno walokole kwenye Biblia haliko. Nataka ujue hilo. Neno walokole kwenye Biblia haliko. Wachungaji wenu wapo hapo, wanionyeshe kwenye Biblia wapi pameandikwa nyinyi mtakuwa walokole. Wachungaji wote mliopo hapa na wazee wa kanisa, simameni mnipinge. Sema prophet unadanganya. Maandiko yanasema tutakuwa walokole. Wapi? Ni jina fulani ambalo shetani amelitengeneza kwa alikotengeneza, ameamua kuwavisha walokole. Na kwa sababu amewavisha walokole, walokole wanaenda nalo. No. Biblia inasema sisi ni wafalme na sisi ni makuhani, nyumba ya Mungu aliye hai, ukuhani mtakatifu, watu tuliochaguliwa. Sasa unauza vitumbua miaka mingapi? Miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, mpaka jina lako amekubandika mama vitumbua. Unauza mtumba miaka mitano, mpaka jina lako amekubandika mama mtumba. Unasuka nywele mpaka vidole sasa huwezi kumpapasa mume wako tena, maana vimepinda, vimekuwa sugu kwa ajili ya kushika nywele za watu kichwani. Hujawahi kubadilisha hata siku moja. Mwangalie usoni uliyekaa naye, mwambie kazi unayofanya, biashara unayofanya, umefanya miaka mingapi haijabadilika hata haijakuwa. Umepika maandazi, unasukuma maandazi mpaka sasa umekuwa bouncer huku juu, maana unasukuma ukitembea unatembea hivi. Haleluya, haleluya. Fungua kitabu cha Torati sura ya 8. Torati sura ya 8. Nataka nikupeleke, nitakufikisha unapotaka. Na ndio maana kuna wagonjwa wengine huku wanaumwa, wengine wameparalyze, wengine wanaumwa kwa sababu hawana hela. Wote hao. Mtu mwenye virusi vya ukimwi ambaye hana hela ni mbaya. Kwa sababu anaambiwa una virusi vya ukimwi. Eh? Virusi vya nini? Vya ukimwi. Hey. Kwani anahesabia kwenye benki na 250 atakula nini? Lakini tajiri wanamwambia una virusi vya ukimwi, anasema okay, asante. Hebu nipangie nitakuwa nakula nini hapo? Machungwa hiki na okay, haina shida. Asante sana. Asante nesi, nitakuja kesho. Eh? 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 Wewe utasema unasemaje baba? Pima vizuri, pima vizuri, pima vizuri. Ukitoka unakuja moja kwa moja kwenye maombi. Nini? Hauna fedha.
Uliyempokea Yesu, imeshangilia, mshukuru Mungu. Maana adui zako watakaposimama kupambana nawe, usiogope, maana una ulinzi kutoka kwa Mungu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana